Kutoka hapa uwanja wa KMC Complex Mwenge, tumekuja hapa kuzungumza na afisa habari wa klabu ya KMC. Tunafahamu wana mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba siku ya Jumatano tarehe 6 kwenye uwanja huu wa KMC Complex hapa Mwenge. Niko hapa na Halidi Chukuchuku, tuzungumze naye tuone nini anazungumza kuelekea mchezo huo. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Maganga. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Wewe ambaye unahisi kiu, unaenda dukani mwambie muuza duka akupatie GSM Water, lakini pia Betika kwa buku na beti mechi tatu naondoka na maokoto ya kutosha. Nizungumze na Halid Chukuchuku sasa.
Katika dimba la KMC Complex hapa Mwenge, baba mwenye nyumba Halidi Chukuchuku naongea. Karibuni sana.
Hapo kwenye baba mwenye nyumba hapo, ulisikia namna ambavyo Ahmed Ally alizungumza. Yeye alisema mama mwenye nyumba, wewe sema baba mwenye nyumba.
Ujue 90% baba mwenye nyumba ndio inachukua nafasi kubwa kuliko mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba ni wachache kuliko baba mwenye nyumba.
Alisema hiyo ndio ina heshima sana.
Ina heshima kwake, lakini sisi kama KMC tunasema sisi ni baba mwenye nyumba.
Na mnatamba nyumbani japo ni ugenini kiitifaki.
Kiitifaki sisi tuko ugenini, lakini sisi ni baba mwenye nyumba. Tuko nyumbani, tuko KMC Complex. Unajua kuna wapangaji wasumbufu. Wapangaji wasumbufu. Yaani mpangaji kahamia kwenye nyumba yako, anataka ajipangie na matumizi ya umeme, matumizi ya maji, matumizi, yani kila kitu anataka yeye ajipangie, lakini nakuhakikishia mimi nisha set sheria zangu.
Wakati wewe una sheria zako
Ukija hapa unatakiwa utoe hela usafi, utoe hela ya maji, yes, na ulipe kodi.
ya pango kwa wakati.
Lakini pia ukija hapa na sheria yangu ya kuhakikisha unarudi nyumbani kabla ya saa 2. Ukizidisha nafunga geti. Funguo sinayo mimba mwenye nyumba.
Pazito.
Nimesikitika kwelikweli kutuambia sisi ni mama mwenye nyumba.
Yaani umelia vibaya mno
No, no, mimi sisi sio mama mwenye nyumba, sisi ni baba mwenye nyumba.
na unafuta.
Ile nimeikata ile clip nikawatumia wachezaji. Nikamwambia wachezaji wangu, haya matusi ambayo tumeyapata ya kuitwa sisi mama mwenye nyumba tunatakiwa tuyafute. Na wachezaji wangu wamesema bila shaka boss, jambo limeisha.
Tunahesabu masaa 24 na zaidi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba kwenye uwanja huu wa nyumbani ambao nyinyi ndio wamiliki japo mpo KMC Complex Mwenge FC.
Upe jina, usitaje jina lake. Na sisi tunaitwa KMC. KMC Complex, KMC Football Club. Baba na mtoto wake.
Mnaba. Vipi lakini ukitazama mchezo huo mnakwenda kukutana na Simba ambayo imekuwa ya moto kweli kweli tangu ipoteze dhidi ya mtani wake kutokea ile Oktoba 19.
Yeah, we know the game will be very difficult. You know, Simba have a good team with a good technical bench. Leo nilikuwa nataka interview kwa Kiingereza, lakini kwa sababu wa Bongo, kwa sababu wa Bongo twende vile vile.
Endelea, endelea uzuri, mimi nitakuja hata nitatafsiri.
Tunafahamu mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Simba ni moja ya timu nzuri ambayo iko na mwalimu mzuri. Lakini pia wako na wachezaji wazuri ambao wana matamanio msimu huu wa kushinda angalau taji, na moja ya taji ambao wenyewe wameliwekea kipaumbele ni taji la NBC Premier League. Ili waweze kushinda basi watahitaji kushinda michezo dhidi ya timu ambazo ni ngumu na zinaweza kutoa ushindani. Lakini yote kwa yote sisi kama KMC tuko tayari kwa ajili ya mapambano. Wachezaji wako vizuri, tuko aware na ubora ambao wako nao Simba, lakini hatutii mashaka, tunakwenda kupush kwa vile ambavyo tunaweza kwa ajili ya kuhakikisha tunapata alama tatu. Kama nilivyosema awali, Simba wana timu nzuri. Matamanio msimu huu ni kushinda angalau taji. Hayo ni matamanio kuanzia kwenye management yao ya juu, lakini pia ukija kwenye technical bench, lakini pia wachezaji ukiona kiu yao uzuri. Kuna baadhi ya wachezaji ambao tumekuwa na mawasiliano, mara nyingi wanakuwa tunapiga hizo story, matamanio yao kushinda taji, lakini kama watashinda taji it's okay, sisi kwetu sio kesi, lakini sisi kama KMC hatuwezi kukubali kuwa daraja la wao kushinda taji.
Wow, kwenda kufanya taji. Yaani lazima kitaumana.
Mechi itakuwa ngumu. Hii mechi itakuwa ngumu. Hii kwanza ni mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo zinatoka katika jiji la Dar es Salaam. Maana hii ni Dar es Salaam Derby, lakini timu mbili ambazo zinatumia uwanja wa KMC Complex, lakini timu mbili ambazo zinaishi mazingira yanayofanana. Sisi tunaishi Bunju na wao wanaishi Bunju. Uwanja wao mazoezi huko Bunju na sisi uwanja wetu wa mazoezi huko Bunju. Kwa hiyo hii inapelekea mchezo kuwa mgumu kweli kweli. Lakini ukiacha mazingira hayo, kuna mazingira ya baadhi ya wachezaji ambao wametoka KMC wanacheza Simba. Awesu Awesu, Hussein Abel pamoja na Kevin Kijili.
Na amekuwa moto kweli kweli Awesu Awesu.
Yes.
Wengine wanamwita Captain Lucho.
Captain Lucho anajua ubora wake, lakini mimi sina maneno mengi kwa Lucho.
Ninachoweza kusema ni kumkaribisha katika dimba la KMC Complex. Kuna mechi moja alifunga bao afu akafanya hivi. Yaani kuashiria kwamba hapa kwao.
Nyumbani kwake.
Lakini yote kwa yote mimi Lucho ni mwanangu, namkaribisha, na dakika 5 nyuma nimetoka kuchat naye na nilimkaribisha kwenye uwanja wa KMC Complex na ameniambia asante sana.
Nimeona ile posti yako umeposti lile lijini, si niseme ni lijini, si chinja chinja, limepita kwenye milango kama mitatu, kote kuna mwagika damu.
Chinja chinja.
Mlango unaofuata ndo wa Simba.
Simba. Hivi unamjua Manyaunyau?
Yule ndo manyaunyau.
Unamjua Dr. Manyaunyau? Dr. Manyaunyau sasa yuko anakamata paka hivi anamnyonya damu.
Anamnyonya damu.
Sisi ile chinja chinja anataka kunyonya damu ya Simba.
Alama tatu.
Yaani kiti wake akasema anataka damu ya Simba.
Yaani kama kilichokuta ile kwenye ile milango mitatu ya mwanzo ndo kinaenda kumkuta Simba.
Nakwambiaje, yule kiti anataka damu ya Simba. Atamwambia kiti unataka nini? Nataka damu ya Simba. Kwa hiyo tumejaribu kupambana kuhakikisha kesho kutwa kiti anapata damu ya Simba.
Kuna nyota wao alikuwa afunge, lakini umeona kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa namna ambavyo dakika za jioni watu wakiwa wanahesabu kama hapa tunakwenda kumaliza hii ngoma draw, lakini wakapata matokeo.
Steka refu kuliko goli.
Kama unalifahamu,
Ndio nilimsikia afisa habari wao anasema steka refu kuliko goli likipiga wa bila kuruka. Tunajua yani
anaruka hadi kwenye hewa ya Uganda kule juu.
sisi uzuri tuna wachezaji ambao wanafahamu hii michezo. Kina Laim Shomari, kina Juma Shemvuni, kina Salum Stopa, lakini habari nzuri zaidi Ismail Gambo amerejea.
Karudi.
Mongoli karudi. Kwa hiyo tutaanza kuona mwalimu kama anaweza kumtumia kwenye mchezo itakuwa kheri.
Tabu iko pale pale.
Lakini mmoja wa wachezaji ambao wamekuja kuwa massive boost kwa upande wa kikosi chetu, kwa sababu ni mchezaji mwandamizi, ni mchezaji ambaye mara nyingi hapendi kufungwa. Gambo ni wachezaji ambao aina ya wachezaji ambao yaani akifungwa anaumia kweli kweli. Safari yake inakuwa ngumu. Kama mnakuwa mmetoka mkoani, unaweza kushangaa kalala safari nzima kwa sababu tu hapendi kufungwa. Kwa hiyo amerejea kwenye timu baada ya kuwa amekaa muda mrefu kwenye kambi ya beach soccer, timu ya beach soccer ya timu ya taifa. Lakini ukiacha Gambo, wachezaji kama kina Mambi na wengine wengi watakuwepo. Huenda mchezaji mmoja tukamkosa katika mchezo wa kesho kutwa, kwa maana ya Ibrahim Elias Mao ambaye alipata red card kwenye mchezo wetu dhidi ya Fountain, anatumikia adhabu ya mchezo huu, nadhani itakuwa mchezo wake wa mwisho. Baada hapo atarejea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji, lakini the rest of the squad is available for selection.
Saliboko
Saliboko yupo, alifunga 2 dhidi ya Tanzania Prison, akaja hapa dhidi ya Namungo, alikuwa na kiwango kizuri, hatakuwepo Darwesh bila shaka.
atakuwepo. Kocha Mwalimu anazungumza nini?
Mwalimu wetu mara nyingi ni mwalimu ambaye ana mentality, ana ile yani ana mindset ya winning. Yani muda mwingi anafikiria positive positive positive. Hata tukipotezaga nikimfuata anakwambia we deserve to win this game. You know what? Because of small mistake yao. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye mara nyingi yuko very positive. Nadhani hata huu mchezo nikiongea naye ataniambia we are going to get the 3 points. Ana.
Tarajia mchezo mgumu kama ule ambao ulicheza dhidi ya Yanga, kwa sababu ulikuwa ni mchezo mgumu kweli kweli. Watu wengi walijua kwamba itaenda kufa nyingi ya KMC mitandaoni huko wanazungumza, lakini
KMC ya msimu huu sijui nisemeje.
haielezeki.
Sioni hata timu ya kutufunga mabao 5.
Sio ile.
Sioni hata timu ya kutufunga mabao 5. Mechi dhidi ya Simba haitakuwa mechi rahisi kwa size zote mbili.
Wewe unaangalia sana na uza juisi yule.
Muuza juisi. Juisi. Mwenge ujio ukija unapata faida nyingi. Una enjoy ball na unapata juisi.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Neno lolote kwa mashabiki wa KMC?
Mashabiki wanatakiwa waje. Unajua kesho mchezo wa Simba, wao ndio wako nyumbani. Lakini si dhambi kuambia wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia mchezo mzuri.
Wana KMC.
Yaani tunawaahidi, tunawagarantia 100% the game will be very beautiful, very very beautiful in the both side.
Kiingereza.
We'll try to play our game, possession football, to make a build up from the first line to the final third, and I'm sure the game will be very beautiful.
Kuhusu ndugu yako Masanza? Kashuka
Masanza alijaribu kupeleka timu Zanzibar.
kilichomkuta
Ameenda kupata alama 6, kutafuta alama 6 Zanzibar. Karudi na ubuyu. Karudi na ubuyu wa Babu Isa. Kaenda kutafuta alama 6, karudi na alama 1 na ubuyu wa Babu Isa.
na ameshuka kilele.
Kileleni alikuwa anatumia siri sasa hivi. Nakwambia. Alikuwa anatumia mkongo. Alikuwa anatumia siri.
Hii siri. Ndugu yangu Masanza, kumbe ni mambo yako haya.
Kifurushi kimeisha. Na kuibia siri. Kifurushi kimeisha.
Asante sana.
Nashukuru sana.